Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu, mimi niliongea hiyo Mtwara, nyie mjiuzuru, nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wale ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Nikamwambia mwenye, niliwaambia jamani hao watoke hao. Wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje nani Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu utasema fukuzia mbali hawa, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo, maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela? Unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu? Anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu.